Najua kuna mtu ambaye amewahi kusikia neno karama. Karama ni nini? Karama ni zile zawadi ambazo unapewa na Roho Mtakatifu. Kila mtu, ili kusudi sisi wote tuweze kufaidiana, tuweze kuunganisha mwili wa Kristo. Yaani niseme kama ni huduma ambayo unapewa na Roho Mtakatifu, ambayo inabidi uifanye ili kusudi mwili wa Kristo ukamilike, kwa sababu sisi wote tunategemeana. Ndio maana Biblia inasema, kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12, basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Kwamba kuna karama mbalimbali, lakini anayegawa hizo karama ni Roho Mtakatifu. Unaelewa? Na karama ziko 9 za Roho Mtakatifu. Leo nitazitaja tu, lakini hatutaingia nazo deep sana, ila natamani kumwambia mtu mwingine jinsi unavyoweza kuchochea karama yako ambayo amekupa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba, ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12, inasema tena pana tofauti ya huduma na Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Nadhani sasa mtu umenielewa kwamba zile zawadi ambazo Roho Mtakatifu anakuwa ametupa kama wanadamu, ambazo zinatakiwa zisaidie katika kujenga mwili wa Kristo, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kufaidiana. Kwa hiyo ujuaji kwenye mwili wa Kristo unatakiwa upungue. Jamani, kuja leo niongee kidogo. Kuna watu ambao ukikutana naye anataka aongee yeye tu. Yaani unajua ile anataka aongee yeye. Yaani mimi sijui nini na nini, yaani sijui nini na nini. No, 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 no. Don't do that. Sisi wote tunategemeana. Kuna kitu ambacho unaweza nikajifunza kutoka kwako na kuna kitu ambacho unaweza kujifunza kutoka kwangu. Kwa sababu unaweza kuwa na karama ya ualimu, lakini mimi nina karama ya neno la maarifa. Unaweza kuwa na karama ya neno la hekima, lakini mimi nina karama ya utambuzi wa lugha. Unaweza kuwa na karama pengine wewe ya miujiza, mimi nina karama ya uponyaji. Kwa hiyo kuna karama mbalimbali ambazo zinatolewa na Roho Mtakatifu. Karama ya kwanza nimesema kwamba ni neno la nini? La hekima, mwingine neno la maarifa, mwingine anapewa karama ya imani, mwingine anapewa karama ya kuponya, mwingine karama ya matendo ya miujiza, mwingine unabii, mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha na mwingine tafsiri za lugha. Kwa hiyo zinakamilika karama 9. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 12. Inasema kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya ule mwili navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwamba hizi karama zote tunazopewa ni kwa ajili ya kukamilisha mwili wa nani? Wa Kristo. Kwamba mimi kama ninavyosemaga, kuna watu ambao mna channel zenu hapa, lazima nije niangalie, lazima nije nisikilize. Mtu ambaye napenda kumsikiliza pia Innocent Mashauri, anafundisha vizuri sana. Yaani sana ananibariki kiukweli. Ukimsikiliza unabarikiwa. Kwa hiyo siwezi kusema tu kwamba kwa sababu mimi Mungu amenipa labda karama ya kufundisha watu, kwa hiyo siwezi kumsikiliza mtu mwingine. No, mimi pia napaswa kujifunza kutoka kwa watu wengine, kwa sababu sisi wote tunakaa tunaunganisha mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukachochea karama yako kama binti au kama kijana Mkristo? Kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia wewe kuichochea karama yako. Kwa nini nasema kuichochea karama yako? Kwa sababu Mtume Paulo alimwambia Timotheo, usiache kuichochea karama yako ile kwa ile ambayo kuja tusome. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Inasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuweka mikono yangu. Kwamba aliyemwekea mikono Timotheo alikuwa ni Paulo. Kwa hiyo ile alipomwekea mikono, karama ya Roho Mtakatifu ikafanya nini? Ikaonekana kwake. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba ile karama ya Mungu ambayo Mungu yaani kwamba sijui nieleze kwa lugha gani mtaelewa. Hivi kwamba kuna watu ambao, labda nitolee mfano, kuna watu ambao wanakuja na kuambia unajua wewe ni mwalimu mzuri. Yule anakuwa amekufanya nini? Kwa lugha nyingine nasema kwamba amekuwekea mikono, amekupa kutambua kitu ambacho pengine ulikuwa ukijui. Ndicho ambacho alikuwa anakimaanisha hapa Timotheo, nani Paulo kwa Timotheo, kwamba ile karama ya Mungu aliyokuwa ameweka ndani yako ambayo ulikuwa uijui, baada ya mimi kukuwekea mikono umeigundua, uendelee kuichochea. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukachochea sasa karama yako ambayo umepewa na Roho Mtakatifu. Unaelewa? Pengine ya ualimu au neno la maarifa au neno la hekima. Ni kwa kukaa na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe kabisa. Yaani hakuna mtu anaweza kukusaidia kitu isipokuwa yule mtu mwenye ujuzi na hicho kitu. Tunajua kabisa kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Biblia inasema kwamba sitoacha nyinyi yatima, kusoma kwenye Yohana 14. Kwa hiyo ili kusudi uweze kuchochea karama yako ambayo umepewa na Mungu, ni lazima Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ndio akae na wewe. Yaani ni kwa kukaa na Roho Mtakatifu, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukusaidia, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mwenye ujuzi wa hicho kitu.
Kwa hiyo Biblia inasema usimfanye Roho Mtakatifu akahuzunika. Ukisoma kwenye Yakobo sura ya 4, unaelewa? Kwa hiyo endelea kumtii Mungu. Ukiendelea kumtii Mungu utakuwa unampa nguvu hata Roho Mtakatifu kuoperate ndani yako. Lakini kama unadhani kwamba karama yako inaweza kusaidiwa kwa kusikiliza tu watu wengine bila kumsikiliza Roho Mtakatifu, hapana, unakosea. Kwa hiyo ili karama yako iendelee kutumika, ili karama yako iendelee kuongezeka, ni lazima ukae na Roho Mtakatifu. Pengine wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, unatakiwa umwombe Roho Mtakatifu akufundishe ni namna gani unatakiwa uwe mwalimu mzuri, ni namna gani ambavyo unatakiwa ufundishe watu, ni namna gani ambavyo unatakiwa useme. Je, pengine umepewa karama ya neno la hekima, hautakiwi kwenda tu kwa sababu unajua una karama ya neno la hekima, basi unaenda tu kwa sababu mimi sina karama ya neno la hekima, unaropoka. Kuna maneno mengine ambayo unaweza ukaropoka ukahisi kama ni hekima, lakini kumbe ni nini? Sio hekima. Kwa hiyo ili uende sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na vile ambavyo Roho Mtakatifu anataka, ni lazima umruhusu Roho Mtakatifu ndio awe anakuongoza. Popote pale ambapo unataka kusema kitu au unataka kusema neno, mwambie Roho Mtakatifu, naomba niongoze. Wewe unataka mimi niseme nini hapa? Unataka mimi nitende nini? Kwa kufanya hivyo, Roho Mtakatifu ataendelea kukujaza maarifa zaidi, hekima zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kama unaenda nje ya agano kwamba utapata labda maarifa kutoka, naelewa kwamba tuna vitabu, lakini hata ukitaka kusoma kitabu pia muombe Roho Mtakatifu ni kitabu gani ambacho unatakiwa usome. Sio tu kusoma kitabu kwa sababu unapenda kitabu. Muombe Roho Mtakatifu ni kitabu gani ambacho wewe Roho Mtakatifu unataka mimi nikisome. Unaelewa? Kwa sababu sio vitabu vyote ambavyo vipo lazima wewe usome. Kuna vingine ambavyo vinaweza vikakuharibu kabisa kwenye hiyo karama yako ambayo uko nayo. Kwa hiyo ili karama yako iendelee kuchipua, iendelee kuchanua, iendelee kutumika kwenye kanisa, kwenye huduma mbalimbali, ni lazima umruhusu Roho Mtakatifu aendelee kukujaza maarifa kwenye hicho ambacho umepewa zawadi kutoka kwake. Kwa sababu mtu aliyekupa zawadi ndio anajua umuhimu wa ile zawadi aliyokupa. Tuseme mtu amekununulia leo simu, anajua umuhimu wa simu na ndio maana amekupa simu. Asingeweza kukupa simu kama angekuwa hajui umuhimu wa simu. Unaelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kitu cha pili ambacho kitakusaidia wewe kuchochea karama yako kama Mkristo ni kwa kujifunza. Unaelewa? Nimesema kujifunza kutoka kwa Roho Mtakatifu, lakini pia kujifunza kwa wale ambao wamekutangulia. Kwa sababu Mungu anapokuwa anamleta mtu, mfano kama anamleta mtu kwenye kitu fulani, lazima kuna watu ambao watakuwa wametangulia mbele yake ili wafanye nini? Wajifunze kutoka kwake. Ndio maana tunamuona hata Yohana Mbatizaji alivyokuja, Yesu walisema kwamba amekuja. Biblia inasema kwamba alikuja ili atengeneze njia, unaelewa, ya Yesu. Unaelewa, alikuja ili atengeneze nini? Njia. Kwa kuna watu ambao wametengeneza njia ambayo imekuwa ni rahisi sisi kwetu. Kuna mtu ambaye una karama ya ualimu. Leo hii tuna mtu kama Mwalimu Mwakasege, unaelewa? Tayari umeshamruhusu Roho Mtakatifu, amekuruhusu kwamba ujifunze kutoka kwa Mwalimu Mwakasege. Nenda fuatilia mafundisho ya Mwalimu Mwakasege, muangalie jinsi anavyofundisha Bible, muangalie jinsi anavyoenenda. Jinsi unajua sometimes hata jinsi anavyovaa, jinsi anavyo behave, jinsi ambavyo anajiweka itakusaidia. Tunajifunza kutoka kwa watu wengine. Na ndio maana Biblia inasema kwamba nimewaandikia ninyi hapa kwamba ili mjifunze kwamba hayo mambo. Kusoma kwenye kitabu cha Yakobo anasema kwamba nimewaandikia nyinyi hapo ili mjifunze kutoka kwa nini? Kwa manabii au waliofanya nini, waliopita. Kwa hiyo hata wewe hapo unatakiwa ujifunze pia kutoka kwa watu wengine ambao wamepita. Wakina Mtume Paulo unasoma kwenye Biblia, unaona wakina Petro, unatakiwa ujifunze kutoka kwao. Usiseme tu kwamba oh, mimi nimeshapewa karama kwa sababu Roho Mtakatifu ananiongoza, siwezi kusikiza watu wengine, wote ni waongo. Si kweli, wewe ndio muongo bana. Biblia inasema kwamba ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Inasema angalieni, twawaita heri wao waliomsubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Kwamba anasema ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana. Yaani kwamba wale watu ambao wametangulia, jifunzeni kutoka kwao. Wao wanasimama kama mfano. Kwa hiyo na wewe ili kusudi uweze kuchochea karama yako ni lazima ujifunze kutoka kwa watu wengine waliotangulia. Lakini wa kwanza kujifunza kutoka kwake si mwingine, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupa na watu wengine ambao utajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo usikatae kujifunza kutoka kwa watu wengine. Kuna watu ambao wanakwambia, oh, mimi jamani YouTube channel, sisikilizaga YouTube channel ya mtu yeyote isipokuwa yani mimi binafsi. Hatufanyi hivyo, hatuenendi hivyo. Kama tungekuwa tunaenenda hivyo, kuna vitu vingine tusingeweza kuvijua. Lakini ili tuvijue hivyo vitu ni lazima Ni lazima tujifunze kutoka kwa watu wengine, by force, by power, lazima iwe hivyo. Hatuwezi kuwa tunajua kila kitu, na ukiona unajua kila kitu, hiyo una matatizo. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kutoka kwa watu wengine ili kuweza kuchochea karama zetu, unaona? Kwa hiyo usije ukasema kwamba oh, mimi najua kila kitu, nina neno la maarifa, nina imani, nina unabii. No, si kweli. Na ukiona kwenye kila maongezi wewe ndio unayeongea sana kuliko wenzio, jiangalie pia, nalo hilo ni tatizo. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni jinsi gani ambavyo unaweza kukuza karama yako. Ni kwa kuipenda karama yako. Penda kitu ambacho Mungu amekupa, unaona? Kipende, kwa sababu ukikipenda utatamani kukitumia. Kwa hiyo kitumie hicho kitu, sio unakaa nacho tu, unaona? Kuna watu ambao mna karama ya ualimu, unajua kabisa unaweza kuwafundisha watu wengine, lakini hauwezi. Unasema oh, watanionaje? Kwa hiyo kipende kitu ambacho amekupa Roho Mtakatifu, kitumie, uone kama kitakuwa. Kwa sababu kama unakitumia kile kitu kila siku, unaendelea kufanya nini? Kuimarika. Na kama unakitumia unasaidia watu wengine, na wale watu wengine wanakuombea, wanamshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa hiyo usije ukasema kwamba oh, unajua mimi natamani karama yangu ikue, lakini siwezi kukaa chini nikaanza kuipenda hii karama. Natamani kama ningekuwa nabii. Kama sio nabii, it's okay. Kama umepewa neno la maarifa na lenyewe ni zuri kwa ajili ya kanisa. Umepewa neno la hekima ni zuri kwa ajili ya kanisa. Umepewa utafsiri wa lugha ni zuri kwa ajili ya kanisa. Kwa ukipenda kitu ambacho umepewa na Mungu, kitumie, kwa sababu tuna watu ambao katika hizo karama pia hawana, sio wote ambao wana hizo karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni neema ambayo umeipata. Ili sasa hicho kitu sasa ambacho umekipata, kwa sababu umekipata kwa neema, kikue, kilete matunda, ni lazima ukubali kukitumia, ni lazima ukipende. Unaelewa? Yaani kitu ambacho ukipendi hauwezi kukitumia. Alafu kama kitu haukipendi lazima kitakufa tu. Tuseme tu kama kawaida tu, una rafiki yako, hamuongei kila siku, hampendani, mahusiano yenu yatadumu? Hayawezi kudumu. Ni sasa na hivyo karama ambayo amekupa Roho Mtakatifu, kama hauipendi, kama hauitumii, haiwezi kukua. Unaelewa? Itakuwa inabaki tu. Nafasi yako ya kutumika kanisani, yaani tutakuwa tunapwaya kwa sababu wewe huwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo tunategemeana. Kama mimi ambavyo nawategemea watu wengine na watu wengine pia wanategemea mimi, wote tunategemeana, hakuna aliye bora kumshinda mwenzie. Sisi wote ni mwili wa Kristo. Sisi wote ni mwili mmoja. Kwa kila kitu ambacho tumepewa lazima kifanye nini? Yaani tushabiriane. Nimesema mimi binafsi napenda kumsikiza Innocent Mashauri, Pastor Innocent Mashauri. Ni mtu ambaye yaani ananipa raha kweli. Mungu ambariki na huduma yake. Ni mtu ambaye anafundisha vitu vizuri, unajua ukimsikiliza unaona kabisa, hey, jamani. Nakumbuka kuna siku alikuwa anafundisha kuhusu kazi ya damu ya Yesu. Unajua nikasikiza nikamwambia Mungu asante jamani. Yaani hivyo. Kwa hiyo tunategemeana. Siwezi kuwa najua kila kitu wala wewe huwezi kuwa unajua kila kitu. Hivyo Mungu akubariki, akutangulie, na hiyo karama uliopewa itumie, usikae nayo tu usema utanionaje, sijui appearance yangu inasema nini. Unajua leo nilikuwa yaani hivyo nimewaza sana kuhusiana na swala zima la appearance, watu wanaongea, lakini nikakumbuka kitu kimoja. Yohana Mbatizaji, Mungu alipokuwa amemtuma aje amtengenezee njia Yesu, alikuwa anavaa usinga, Biblia inatuambia alikuwa anakula nzige na asali. Hivi Yohana Mbatizaji angekuwepo kipindi hiki cha karne hii ingekuwaje? Lakini Yohana Mbatizaji alitimiza wajibu wake. Kwa hiyo na wewe timiza wajibu wako, usijali wanakuonaje, waache wakuone wanavyotaka kuona. Lakini Biblia inasema, Mungu anasema si mimi niliyekutuma. Kwa kama Mungu amekutuma, fanya. Fanya kipenda alichokupa Mungu, tumika na wapenda.